Hapa tunafanya kitu inaitwa deliverance. Na deliverance ilianza na Yesu, sio saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nataka nikupeleke katika hiyo laini ujue deliverance mahali ilitoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia mapepo zinanena ndani ya mtu, kuna watu ambao wamekaa kwa dini, wamekolea katika dini, lakini hawajui. Wanapoenda kwa kanisa ya kiroho, unapata anaogopa, anasema mbona huyu ananena uchawi wa kwao, ananena ndani yake? Mbona shosho huyo anaongea ndani ya huyu? Mbona mtu alikufa anaongea ndani ya huyu kiaje? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni spirit inakuwa ndani ya mtu, imeconnectiwa. Bwana Yesu asifiwe. That's why unasikia mtu ananena akisema mimi ndio nilimfunga, aidha nilichukua nguo yake, aidha nilimuingia pesa zake, nilichukua zile alikuwa anafanyia kazi nikazichukua. Yaani vile unapeana pesa tu unasema mtu akunywa soda. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ile pesa unapeana mtu akunywa soda, kumbe alikuwa anakudhania, alikuwa anakufikiria, na sasa amekoroga akili yako kuja karibu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Pia ndoa hufungwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale walio katika kanisa za dini kule, wengi wao hawaelewi. Hata akikuja hapa utaona hata nabii akizunguka mbele yake, anapopewa laini yake amshike mkono amlete kwa madhabahu aombewe, unapata anafukuza nabii, anataka hata kumchapa, anaona huyu ni shetani, kwa sababu kule wamefunzwa ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa ya kiroho mnapoomba, maandiko inasema wakati walikuwa wanaomba akina Paulo, Roho wa Mungu alishuka na akaingia ndani yao. Wengine walisikika wakinena kwa ndimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo ndio watu walianza kufunguliwa, wengine wakafungulika, wakafunguliwa utumishi ndani yao, wakawa manabii, wengine wakawa ni waimbaji, roho kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa ambao hawaamini hiyo, na imeandikwa katika maandiko kuhusu roho. Siku moja tutasoma about Roho Mtakatifu vile anafanya kazi, lakini leo tunataka kuangalia kuhusu mapepo. Hii kazi ilianza wapi? Na ndio hao watu wanaotoa mapepo wakuje waanze kutoa mapepo, ilitangulia wapi? Kwa sababu unafanya kitu chenye kilifanywa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri kinasema yale tunayofanya ni yale ya zamani. So tunatap kutoka kwa kina Paulo, kutoka kwa Yesu, kutoka kwa huyo, kutoka kwa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Na imeandikwa katika Biblia. So inakuja inatimia kwako, unajipata unafanya ile kazi yenye Yesu alikuwa anafanya. Kwa hivyo twende Luka 4, Luka 4:40. Luka 4:40. Nataka tumalize haraka, masaa nimeenda sana na Mungu anatuwezesha. Na wale wanalala, tafadhali usilale. Kilala na kuambia uamke, kwa sababu huko hakuna kitanda huko. Bwana Yesu asifiwe. Ukilala ni makosa. Nani amefika hapo? Luke 4:40. Hizi video zinakuwa kwa online, zinaingia kwa YouTube, zinaenda kwa Facebook. Sasa wakati unalala ama mtoto wako ndiye anaongea, anasema kwa kanisa anguka nayo. Sasa hata mtoto atasikika na huko. Bwana Yesu asifiwe. Aibu ni kwa nani? Ni kwa mzazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukilala aibu ni kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusomee.
Na jua ilipokuwa likichwa, wote walikuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali, waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya.
Akawaponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jua lilipokuwa likiamuka pale, likichomoka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuja wagonjwa na kila mmoja akawekelewa mkono, wakipona wakienda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee kusoma leo hapo chini.
41. Pepo nao waliwatoka watu wengi
Pepo nao waliwatoka watu wengi
wakipiga kelele na kusema.
wakipiga kelele. Huyo ni Yesu alifanya hiyo, si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo Luka 4 mstari wa kwanza inazungumzia kuhusu vile Yesu alijaribiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo chini wakati alijaribiwa na shetani akaambiwa kwa sababu alikuwa amefunga zile 40 siku 40 alikuwa amefunga, na shetani akamtokea akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu basi geuza hii mawe ikuwe mkate ukule. Yesu akamwambia kwamba imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu bali kwa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunakula neno, neno ndio linaleta uponyaji, neno ndio linaleta kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo naye hapa chini wakati alishinda shetani alianza kutoa mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunaenda hiyo Luka 4:40 inaposema ya kwamba na watu walikuja wengi, akaanza kuwawekelea mkono, mapepo zikitoka, magonjwa wakipona. Hebu soma hiyo 41.
Pepo nao waliwatoka watu wengi.
Pepo nao waliwatoka watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Wakipiga kelele na kusema,
Wakipiga kelele
wewe mwana wa Mungu.
Wewe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndio maana tulikuwa tunaimba hapa asubuhi tukisema ya kwamba wachawi pia wakombolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maana maandiko inasema na kila ulimi utakiri na kila kigoti litapigwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiona mtu analala karibu na wewe, finya umwambie pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiona anasinzia, finya, utamsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati huo akawawekelea mkono wakipona mmoja kwa mmoja, kila ugonjwa ikiondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo chini tumeambiwa kwamba na mapepo zilikuwa zinanena zikisema wewe ni mwana wa Mungu. Yaani wanajua Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa uzuri ni kwamba wanajua Yesu. Wakati Yesu ameachiliwa ndani yako, wanamtambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why wanakukoma. Bwana Yesu asifiwe. Hata wao wamekuroga kiasi gani, ukinenewa Yesu, upokee huyo Yesu, huyo ile spirit anakomandi kule nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu anatembea katika anga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akitafuta wale watakaomuinamia na kumheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Ili aweze kuwafungua nao wakamtumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kitu ya kwanza ile huwa anafanya ni kukufungua wewe umtumikie. Shida ni mwanadamu. Mwanadamu amefanya